Wala dakika 90 zimemalizika katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo ni mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Wekundu wa Msimbazi leo waliwaalika JKT Tanzania, lakini dakika 90 zimemalizika, JKT Tanzania wakiburuza Simba bao 1-0. Mashamba, tumeona bwana gemu hii JKT Tanzania ameweza kuifunga Simba na Simba kufikisha mara ya pili kufunga sasa katika msimu huu. Gemu ya leo ilikuwaje?
Ya ilikuwa ni game ngumu, na ukianza kuangalia timu ya JKT wamekuja wao wakihitaji zaidi zaidi kupata ushindi, kwa sababu ukianza kuangalia kwenye msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara hawako vizuri sana ukilinganisha na Simba Sport Club ambao wao asilimia kubwa wapo kileleni kwenye msimu huu. Lakini kitu kimoja ambacho naweza nikasema kuhusiana na klabu ya Simba, ukianza kuangalia imekuwa na maendelezo si mzuri, kwa sababu leo ni takriban mechi ya sita imekuwa ikiruhusu goli. Kwa hiyo kuna kazi ambayo mwalimu anahitajika zaidi zaidi kwanza kuiangalia kwamba ni kwa nini klabu imekuwa ikiruhusu magoli ya mapema. Angalia mfano kama mechi iliyopita, wakati ya mechi iliyopita hapo uwanja wa Taifa Dar es Salaam ambao Simba alikuwa anacheza na timu ya Polisi.
Kwa Tanzania.
Simba ameanziwa kufungwa, lakini akaja akasawazisha. Baada ya kusawazisha anakuja tena kufunga dakika ya 96. Kwa hiyo kuna kitu ambacho mwalimu anahitajika kwanza kukiangalia ni kwa nini timu imekuwa ikiruhusu zaidi magoli. Mechi sita, kila mechi inaruhusu goli, ni saini moja kwa moja ya kuonyesha kwamba kuna tatizo ambalo lipo, mwalimu anatakiwa kulifanyia kazi.
Mashamba, tumeona baadhi ya mashabiki ambao walikuwa katika dimba hili la Uhuru wakishuhudia mechi, wengi wakiwa wanasema mwalimu hana mbinu. Hili likoje?
Nadhani Mrisho, na hili jambo tumekuwa tukilisema zaidi, hata ile mechi ya kwanza pia tulikuwa na mashabiki ambao walilisema hivi hivyo kwamba mwalimu hafai. Unajua kuna kitu kimoja ambacho mimi nakisema, inawezekana mwalimu akawa hana mbinu, lakini inawezekana pia wachezaji wameshinda kukop ile formula ambayo mwalimu amekuja nayo. Angalia Simba wamekaa wamebadilisha makocha takriban kama makocha watatu. Alikuwepo Mkameruni, kipindi cha nyuma alikuwepo Mkameruni akatoka, lakini baadaye tena akabaki Masudi Juma kwenye timu. Baada ya hapo Simba wakaajiri kocha mwingine, akaja Patrick Aussems. Aussems ametoka, amekuja tena kocha mwingine. Kwa hiyo bado kuna kile kitu ambacho yani inawezekana kwa wachezaji bado kuna kitu ambacho kipo kwa bado yani wanatembea na akili ya Patrick Aussems tofauti na sasa hivi. Lakini bado kuna kitu kingine ambacho Mrisho nakiona kwamba inawezekana pia mwalimu ameshindwa, yani wameshindwa kuelewana na msaidizi wake Selemani Matola. Kwa nini nasema hivi? Ukianza kufuatilia taarifa ambazo zipo ni kwamba Matola ni kana kwamba yani kocha hakuridhika na kile ambacho kipo, kwamba ni kwa nini analetewa kocha msaidizi ili hali yeye mwenyewe anahitajika kwanza ampate kocha msaidizi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kuna kitu ambacho kipo ndani ya klabu ya Simba ambacho viongozi wanatakiwa kwanza kukiangalia, alafu timu wafanyie kazi. Angalia timu inavyocheza ni tofauti na msimu uliopita Mrisho. Msimu uliopita Simba unaona kabisa kwamba wachezaji wenyewe kwanza walikuwa wakihamasika wanapoingia uwanjani. Angalia mchezo wa leo ni takriban kama wachezaji Beno Kakolanya, mwangalia anavyokuwa analalamikia mabeki wake. Kwa hiyo bado kuna kitu ambacho kinaonekana kwa klabu ya Simba.
Asante sana, ni dakika chache tu za uchambuzi wa mechi ya leo ya ligi kuu soka Tanzania bara ambayo bwana JKT Tanzania ameibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kutoka katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam, mimi ni Mrisho Sadiki na nilikuwa na mchambuzi Obadia mwana wa Mashamba.